Burudani zinaendelea katika viwanja hivi vya Gwambina. Zamani wanasema ni TTC Chang'ombe, ni michuano ya kukata na shoka, inaweza kusema ni JEFAG Group League ambayo inaendeshwa hapa katika viwanja hivi vya Gwambina. Mchezo ambao umemalizika sasa hivi ni kati ya timu ya Fantuz ambayo ilikuwa ikipapatuana na timu ya Kefa, na Fantuz wameibuka na ushindi mzito wa goli 5-1. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha ya kwamba Fantuz wamejipanga vizuri na awamu hii wanautaka ubingwa wa JEFAG Group League Bonanza. Hapa niko na kocha wa Fantuz ambaye nitapata kuchagiza mawili matatu naye kuhusiana nini mchezo kwa nini ameushika mchezo huu vizuri na ameweza kupata ushindi mnono. Kocha, habari yako?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Nimeona leo unacheka kwa tabasamu kubwa, tabasamu wanasema lililokuwa na matashdidi. Nini siri ya mafanikio katika ushindi huu wa goli 5-1 dhidi ya Kefa?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Pili tunashukuru kwa kupata matokeo mazuri. Kwa haya mashindano tunaweza kusema mashindano ni magumu kwa sababu kila timu zimejiandaa. Sisi kwa mchezo wa leo nadhani tulikuwa bora kuliko mpinzani kwa sababu, na niwapongeze wachezaji wangu kwa kuweza kutumia nafasi vizuri na tukaweza kupata hizo goli 5. Nadhani siri ya mafanikio ni maandalizi mazuri tuliyofanya leo yametulipa.
Okay, huu ni mchezo wa pili unapata ushindi. Sasa hivi umekuwa na point 6 sawa, zinalingana na JEFAG. Lakini JEFAG watakuwa wako juu kwa goli moja na wao ukiwa na magoli 6, wao wakiwa na magoli 7. Unadhani mchezo unaofuata na JEFAG utakuwa ni mchezo wa aina gani na umejipangaje pangaje? Maana naona JEFAG wamekuwa ni timu tishio katika michuano hii.
La leo tumeshalimaliza, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Opponent nimemuona mechi mbili. Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo wa ushindani. Tutaenda kuandaa mpango mzuri wa kukabiliana naye, naamini tutapata matokeo mazuri.
Okay, michuano hii na mfumo wake ulivyo, inaonekana mshindi wa kwanza atacheza fainali na mshindi wa pili, ambaye inaonekana kwa macho ya haraka haraka tukitupia jicho katika msimamo huu inavyoonekana mshindi wa kwanza anaweza kuwa Fantuz au JEFAG. Nadhani mtakutana katika mchezo wa fainali. Umejipangaje pangaje hasa kuwakabili hawa jamaa ambao wanaonekana wana upepo mgumu na wamekuwa wakigawa vipigo vizito vizito?
Nikiri kweli JEFAG wana timu nzuri na wanacheza vizuri, lakini na sisi tutajiandaa, tutaandaa mpango wetu mzuri kwa kukabiliana nao. Naamini tutakuwa na mchezo, tutapata matokeo dhidi yao. Na kwa mfumo wa mashindano kwa Fantuz na JEFAG tutacheza fainali. Kwa hiyo nadhani fainali ya kwanza itakuwa ni siku ya Jumapili, alafu then fainali ya pili itakuwa ni mwezi wa 12 kama ilivyopangwa.
Okay, basi kocha, mimi nikutakia kila la heri katika mchezo wako unaofuata. Tutakutana hapo wakati mwingine. Nikiwa bado sijamaliza, leo niko na nyota wa mchezo ambaye ameweza kuchagiza, unaweza kusema ni goal machine. Hii bwana leo imepiga mtu, hii inaitwa mtu hatari, unaweza kaita Haaland wa Bongo. Leo amefikisha goli 4 na kuondoka na mpira wake, yani amepiga hat-trick. Ayubu, mambo vipi?
Mambo safi.
Naona leo umeweza kuibeba Fantuz katika mgongo wako na kuipeleka juu kabisa katika ligi, msimamo wa ligi kwa tofauti ya goli moja tu dhidi ya JEFAG.
Ndio, ni kweli tulijiandaa vizuri na mchezo. Of course, training ya mwalimu imestahili sisi kuweza kupata matokeo haya. So tulichojiandaa nacho ndicho tulichokutana nacho na kitu ambacho tumekitegemea kukipata kwa mchezo wa leo.
Okay, unadhani wapinzani walikuwa wanaferi wapi? Kwa sababu tumeona mlikuwa mnastahili kushinda hata zaidi ya goli 10 lakini mkapata ushindi wa 5. Nini hasa wewe unadhani kilitakiwa kufanyika zaidi ili muweze kushinda vizuri zaidi?
Ni sahihi, kuna baadhi ya mistake tulizokuwa tunazifanya sisi, hata wao pia wapinzani wetu walikuwa wanafanya mistake zaidi yetu sisi. So tulikuwa tunashindwa kutumia magepo yanayopatikana kwa ajili ya kuweza kupata nafasi nyingi zaidi na kuweza kufunga goli nyingi zaidi. Ila tunachoshukuru tuliweza kumaintain mchezo na kutoruhusu goli nyingi kwa upande wetu na sisi kuweza kupata goli nyingi zaidi.
Unahisi unakihitaji kiatu hiki cha michuano hii?
Sahihi kabisa, na goli 3 mbeleni.
Ndani ya michezo miwili iliyobakia, na imani nitaipata. Maana tunacheza na wapinzani hao mmoja, so tunaweza kupata na uwezo wa kupata goli zaidi ya 2 ndani ya mchezo ujao. Na imani na timu yangu ipo vizuri kwenye kuzuia. Tunajiandaa kwa hilo na training za mwalimu watajitahidi kuzuia ili niweze kuchukua hiyo nafasi ya kuwa mfungaji bora wa mashindano.
Okay, kila laheri Ayubu, wanasema njapuke.
Asante sana. Asante sana.